Lile jambo ambalo limetuleta hapa, kwanza kula burudani, lakini pili kwenda kushuhudia zile mechi za matawi ambazo muda si mrefu zinakwenda kuanza. Tunawashukuru wanasimba wote ambao wameitikia wito wa kuja hapa hii leo. Tunaamini bado ni mapema, wengine watakuja zaidi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kufurahia. Wa kuogelea watakuogelea, wa kucheza mpira watacheza, wa mihogo watakula na wa kucheza mpira watacheza. Kila mtu atakuwa na shughuli yake mbalimbali hapa, ili mradi lengo kuu litimie la wanasimba kufurahia.
Ni bila shaka ni siku kubwa kwa wana Simba, kwa wana Lunyas. Kwa yule ambaye bado hajafika hapa, semaji, unamhakikishia kwamba kuna burudani kubwa kiasi hicho?
Burudani ni kubwa. Simba huwa hatuna jambo dogo, na ukizingatia leo ni ufunguzi wa hamasa kuelekea African Football League. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kitu kidogo, lazima tufanye kitu kikubwa, na katika sehemu kama hii tunaamini ujumbe wetu utawafikia Watanzania wote ya kwamba wana jukumu la kuja uwanjani tarehe 20 ya mwezi huu wa 10.
Semaji, kuna kitu cha special ambacho watu watakiona hii leo hapa?
Wanasimba tukukutana hapa ni special. Wewe kuona timu ya mpira inakuwa na shughuli beach. Mara nyingi beach tumezoea kuona matamasha ya muziki wa kina Fiesta na matamasha mengine kama hayo. Lakini Simba Sports Club tunaleta beach, watu kuja kula upepo wa nchi wa bahari, na baada hapo watu waelekea uwanjani tarehe 20.
Nasemaji, watu wametii bana, hapa zimetawala nyekundu na nyeupe pekee, hamna rangi mchanganyiko.
Atakiwe mtu mwingine yote ambaye sio Simba hii leo. Ile bahari unaiona pale tumeikodi Simba kwa masaa 12 ya siku ya leo. Kwa hiyo mahala ambapo mwana Simba amekwenda kuenjoy hatakiwi kuchanganyikana na mtu mwingine.
Sawa sawa, semaji, karibu sana bana.
Asante sana bana.
Ahmed Ally baada ya kuwasili bichi akiwa na mashabiki wa Simba ambao wamempokea hapa kwa bashasha kubwa kwelikweli. Wao wakisema ni siku ya wanasimba na mahali hapa wamepakodi kwa ajili ya kufanya jambo lao, wakiwa wanafanya mambo mbalimbali, matukio mbalimbali ya kuhakikisha mashabiki wanaendelea kuenjoy, lakini pia unaona akipata picha na mashabiki ambao wamefurahi kumuona siku ya hii leo akiwa amejumuika pamoja nao kwenye tukio hili la muhimu sana kwa klabu ya Simba kuelekea michuano ya African Football League. Na unatazama mashabiki ambao wamejitokeza hapa wakiwa ni wengi na kwa kiasi chake bado wanaendelea. Kwa hivi sasa ndo kwanza mashabiki hawa wamefika na Ahmed Ally akiwa anaongoza mashabiki hao kufika kwenye eneo hili. Unaona limepambwa kwa vitu mbalimbali, na hapa wazee wa kispika na mashabiki wanaendelea kuenjoy mziki wakicheza mdundo wao kama ambavyo wamekuwa wakifanya siku zote kwenye matukio mbalimbali ya Simba. Lazima utawakuta wakifanya hiki ambacho wanakifanya. Unaona kispika hicho kiwa kinaenda kuwaita wazee wa hamasa wakiwa wanahitajika kufanya jambo hapa na wao wamenogewa, wanakuambia mziki mtamu bwana. Wanaitwa kwa ajili ya kuanza shughuli yao ambayo wameamua kuifanya siku ya hii leo hapa kwenye viwanja vya Coco Beach, ikiwa ni mara ya pili wanakuja hapa. Walikuja kipindi kile kwenye michuano ya kimataifa wakati wanaenda kucheza na Wydad, lakini leo wamekuja kwa ajili ya hamasa kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao kwa mara ya kwanza kabisa michuano hii inazinduliwa na Tanzania anapata nafasi ya kuwa mwenyeji wa tukio hili ambalo ni kubwa na Afrika nzima na viongozi wake wa mpira, hata rais wa FIFA naye ikiwa ni miongoni mwa wale ambao watahudhuria tukio hili. Ugeni wa watu mbalimbali mashuhuri, wachezaji malegend na kila aina ya watu watakuwepo. Unaona wazee wa hamasa hao wakiwa wanaelekea.
Kwenda kuendelea kukichafua zaidi wao, unaweza ukasema hivyo kwamba wakiingia uwanjani. Na hapa leo kutakuwa kuna beach soka bonanza, michezo ya soka la ufukweni ikiwa inafanyika hapa. Timu mbalimbali ambazo jana tulishuhudia draw yake ikifanyika, leo zitakuwa zikicheza hapa, michezo ambayo tutaishuhudia hapa pia, na sisi tupo hapa kuhakikisha basi utapata burudani zote za kile ambacho kitakuwa kinafanyika hapa. Wazee wa hamasa kwa hivi sasa unaona wanaanza kwa makofi hayo kwa ajili ya kuliamsha. Ni matukio ambayo Simba wamekuwa wakiyafanya mara kwa mara, si mara yao ya kwanza kufanya tukio kama hili, na unaona leo pia wakienda kulifanya. Wao wanasema wamekuja kuenjoy na hawahitaji bugza ya watu wa aina nyingine tofauti na wao. Wapo kwa ajili ya kuhakikisha wanafurahi siku ya hii leo. Wanasema hii ni siku yao, na unaona mbele yao mwamba huyo amekuwa akiwaongoza kwa ajili ya kufanya hamasa. Mchezo dhidi ya Al Ahly utachezwa siku ya Ijumaa, na siku hiyo mchezo utachezwa kuanzia majira ya saa 12 za jioni, tofauti na mara nyingi ambazo Simba anacheza na Waarabu utaona akiwaweka saa 10, lakini raundi hii kutokana na uzinduzi wa mashindano na matukio mbalimbali Simba atacheza majira ya saa 12 za jioni. Amezindua jezi maalum kwa ajili ya tukio hili lakini pia kutakuwa na mambo mengi kwelikweli ambayo yatakuwa yakiendelea kufanyika wiki hili. Cha muhimu, kama bado huja subscribe, hii ni Tuzo Online na tupo kwa ajili ya kukupa update zote ambazo zitakuwa zikiendelea hapa.
Kiasi gani semaji?
Ya ndo kwanza tumefika rasmi tunakwenda kuanza lile jambo ambalo limetuleta hapa, kwanza kula burudani, lakini pili kwenda kushuhudia zile mechi za matawi ambazo muda si mrefu zinakwenda kuanza. Tunawashukuru.